Pressure kubwa sana.
Mambo yameanza mapema sana.
Sasa sijajua mpinzani wake na Juma Sheriff anaonekana kuwa na utimamu wa mwili lakini hatari.
Ngome mateke. Ngome.
Kama unavyoona, kama nilivyokuambia tutaona maajabu.
Ngumi anapiga.
Unaona aongeze.
Sefu Juma wai kwenda chini pale.
Hatari. Unaona anapopumua.
Ya mambo yalivyokuwa wakati mabondia wamechoka.
Hatari, anataka kumpaga refa kabisa ni hiyo inaonyesha ni refa yuko vizuri pia. Unaona Unaona alipata ona mateke mazuri.
Wamechoka kweli kweli. Raundi ya kwanza mateke makali yanaanza.
Unaona hatari kabisa spidi ni kubwa, spidi ni kubwa Kateleza kidogo hapo.
Familia Windambe. Oho! Ameteleza kidogo hapo.
Lakini game inaendelea.
Ezra Windambe ndio.
Kama hatari.
Piga teke la kuzunguka amekosa. Piga teke front kick.
Hatari. Emmanuel Steven anaonekana kuwa na offense kubwa sana kwa anainama, ni makosa, anampa mgongo.
Changanya ngumi lakini wapi? Vifuti. Anampa mgongo anakimbia anakwenda kujificha.
Amekuwa kubwa kwake na anakosea, anashusha gadi. Hatari kabisa. Penda imepigwa vizuri na imewamba. Kakosa nyingine, atulie, atulie, anabidi atulie. Atulie, atulie, anabidi atulie, anamuinamia mpinzani.
Anaruhusu vifuti vinakwenda.
Vifuti, anaruhusu vifuti, anageuka, anapigwa knockdown. Hatari, hatari.
Sasa hapa anajiuliza kwamba huyu mwamba nimemkosea nini mimi huyu mwamba?
Vipi bana? Hatari, hatari kabisa.
Mbona
Unaona alikuwa anafanya makosa kuinama na anampa mgongo. Unaona kama hiyo ngumi.
alikula mateke na vifuti vya maana kabisa.
Hatari. Alikuwa anafanya makosa, ni makosa sana kwa boxer kumpa mgongo mwenzako. Unaweza kukutana na kiki ambayo imetoka, unaona kama hapo hapo angeweza kupiga teke ya kichwa hapo alivyoinama ingemuumiza, unaona hapo.
Manake alipigwa akaenda kujificha.
Naam, mambo ni magumu.
Akasema mwamba sije akaniona hapa.
Walicheza hide and seek hapo. Hiyo teke ilikuwa safi kabisa.
Ilikuwa tamu sana hii.
Hiyo teke ni teke moja, teke ya century hiyo pap.
Hii ni kama karate hivi eh.
Hatari, hatari. Atakuwa anajua kucheza kidogo, unaona unaona
Ndio, huyu mwamba anaonekana yuko vizuri sana kwa mitupo kama hii. Huyu anaitwa Ezra Windambe.
Kaonyesha mchezo mzuri kwa upande wake kidogo, sema tu ni kwamba alikuwa na uoga kama unavyomuona, kuna muda alikuwa akipigwa ngumi anafumba macho. Nadhani hakucheza sparring vizuri, akapata sparring ya kutosha kumfanya kawa na asante.
Teke la juu. Ngumi zinachanganywa. Anakwepa vizuri. Piga teke lingine la tumbo, ngumi.
Abdul Hussein asante. Abdul Hussein ana utulivu kabisa, ana utulivu mzuri.
Haya. Haya, tisha tisha tisha. Piga ngumi. Piga ngumi.
Kuna combination nzuri kutoka kwa Abdul Hussein, ana nafasi ya kupiga kifuti safi. Abdul Hussein ana combination safi kabisa. Abdul kirefu kidogo.
Abdul Hussein kimemkuta.
Body shot safi. Kapigwa nyingine.
Zilipigwa za kuchanganya.
Kama unavyoona, kachanganywa, akapigwa body shot safi, akaongezwa kifuti.
Zilipigwa za kuchanganya.
Pigwa nyingine, akabanwa. Alikuwa amewekewa pressure kubwa ambayo hajawahi kukutana nayo.
Hatari sana.
Unaona, hapo tayari unaona macho yake yamebabaika, akaona kushuka.
Akaona nina familia.
Inaweza ikamletea shida.
Na kama unavyoona alishakuwa na uoga machoni, anainamisha uso. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli.
Emmanuel Windambe wanakuja na spidi.
Tuli.
Hebu tazama ilivyokuwa hii. Angalia sasa hii.
Kama unavyoona off defense kwa Emmanuel Windambe, anarusha makota, anainama.
Alianza vizuri.
Unaona anavyoinama, anarusha ngumi ili mradi afikishe, unaona? Hizo dansi
Yani anarusha ngumi anasema itampata tu kwa vyovyote vile.
kama anacheza kuchikuchi kabisa. Hata unaona hayo mzunguko wenyewe kabisa ule. Unaona ilo goti lilipofika, unaona overhand moja safi, lakini haikuweza kuland. Unaona hiyo ngumi amepiga overhand akakosa.
Kama alale.
Unaona hiyo ikapita ikaja up.
Huyo hapo Ibrahim Windambe anakuja kuwaokoa wenzake ama namna gani?
Muda wa jasho na damu umeanza kama unavyoona.
Ndio.
Ngoja tuone.
Ngoja tuone heavyweight hawa.
Ibrahim, matokeo.
Hey, hey. Hey.
Tayari.
Ah! Yes.
Ukiangalia,
Ah, hey.
asante. Ibrahim Windambe anajaribu kupush, anaweka pressure.
Anajaribu kupush.
Lakini pressure inaweza kumkosti kama haina matokeo. Teke ya kichwa kutoka kwa Sunday Isambi. Hapana, counter punch nzuri. Sunday Isambi anapiga counter kama unavyoona. Mashambulizi makali kutoka kwa Sunday Isambi.
Imeshindwa wako vizuri.
Kweli. Low kick inamdondosha. Ya boxer, kickboxer. Asante. Makonde mazito kutoka kwa Sunday Isambi. Hello, body shot. Adapt.
Naona Ibrahim anaanza kuwaokoa wenzake.
Ana fake. Hatari. Hatari kweli kweli. Hatari. Mashambulizi ana fake. Hatari. Mdomo.
Ndio.
Hiyo ni kuonesha tayari maji yamezidi unga.
Low kick nzuri.
Low kick.
Low kick. Hey!
Sunday Isambi akiwa offense atamaliza pambano.
Piga mbakati imekataa. Hey!
Counter punch nzuri kutoka
Sunday Isambi wakati anaanza pambano alianza kaona kabisa huyu ni bonge bonge, naweza nikamdhibiti mapema, lakini Baadaye akaja akashtuka Ibrahim Windambe akaja kubadilika katika uchezaji wake.
unaona unaona Kidogo majibizano. Hakika na kama unavyoona
Hapo sasa wanaanza upya manake.
hatari. Na ukiangalia Ibrahim Windambe ana uvumilivu kwa sababu kuna ngumi nyingi nzuri zimefika kichwani na hajaonekana kupata hata mtikiso kidogo.
Wanaanza upya.
Low kick safi zinatua kwenye paja.
Ili
Hatari, hatari. Kidogo Sunday Sambi anajaribu kutembea.
Windambe
Anapiga punch. Take. Combination nzuri. Bobby
anataka kuwaokoa wenzake.
Sunday Sambi anajaribu kucheza mchezo. Twende kasi baba. Mambo 1 2 hapo inapigwa nzuri.
Hey.
Anarudi Windambe yupo. Ibrahim anakuja.
Amekubali.
Ibrahim low kick safi.
Chaki yake kuzunguka imekataa.
Anakosa low kick safi. Anapiga
Windambe ameonyesha utulivu kidogo.
anapiga 1 2 safi hapo.
Ni pambano tamu, ni pambano zuri, ni pambano ambalo ni kweli pambano la kufungia.
Na hawakukosea kuweka pambano hili mwisho.
Naam.
Tulitegemea kuona familia Windambe itaanguka ndani ya raundi ya kwanza, lakini amebeba jahazi na kaonyesha moyo wa mpiganaji.
Kabisa. Amekuja kuwaokoa wenzake.
Anatulizwa kama unavyoona.
Amekuja kuwaokoa wenzake na anafanya kazi ya kuwaokoa wenzake.
Hiyo ndio inavyotakiwa kama kawaida.